Simba wamecheza kama makuli, kila mmoja anabeba mzigo kwa nguvu zake. Uoni ile teamwork, coordination, subcoordination. Kwa maana ipi? Timu ya mpira wa miguu ikiwa inacheza, unahesabu ubora wa timu kucheza, namna wanavyolinda vizuri, alafu vile ambavyo wakiwa wanashambulia wanashambulia kama timu vizuri.
Dakika 90 zimetamatika, Yanga dhidi ya Simba wamemalizika na Yanga kuibuka na ushindi wa goli 2 zikipatikana kwa Pacome Zouzoua lakini na Clement Mzize. Simba mara ya tano anapoteza.
Simba wamecheza kama makuli, kila mmoja anabeba mzigo kwa nguvu zake. Uoni ile teamwork, coordination, subcoordination. Kwa maana ipi? Timu ya mpira wa miguu ikiwa inacheza, unahesabu ubora wa timu kucheza, namna wanavyolinda vizuri, alafu vile ambavyo wakiwa wanashambulia wanashambulia kama timu vizuri. Ukiangalia huu mchezo ni kama walikuja kuchagua jambo moja tu, kuwapoza Yanga. Sasa wakati wanaendelea kuwapoza Yanga, Yanga wanapata moto, wao wanazidi kushusha moto. Nilikuwa nasema mahala kwamba Simba ni kama jiko lililoishiwa utambi, jiko la mafuta lile likiisha utambi, hata mafuta akiwepo kiliwasha haiwezi kupata moto. Ndicho ambacho kimeonekana kwenye timu ya leo, kwa sababu ukiangalia Kibu, ukimwangalia Mpanzu, ukimwangalia Kagoma, ukimwangalia Janchalawa, ukirudi kwa Mutale, kila mmoja anacheza kwa uwezo wake. Ile ndio staili ya kucheza kama makuli. Sasa timu ikiwa inacheza kama makuli, maana yake kadiri mechi inavyokwenda mbele mnapotezewa rhythm. Kwa nini? Kwa sababu moja, Simba hawakubadilisha staili ya kucheza mechi yote, isipokuwa tu walikuwa wanatafuta mtindo wa kushambulia kwa kupiga mipira mirefu. Lakini wakati huo mipira yao mirefu wakipiga ikikataa, namna ya kukaba rhythm yao haikubadilika. Bado walikuwa wanawaacha Yanga wacheze compact sana, na wao hawaji kuwa aggressive kwenye hayo maeneo. Football kama unakuwa una tactical reactions kwamba mwenzako unamuona kabisa wanacheza compact, wako jirani jirani, ili kuwanyima nyinyi nafasi na nyinyi mnawaacha wabaki kwenye ubora huo, maana yake mnaifanya mechi kwenu ipungue nguvu. Ndio kitu ambacho kimeonekana kwao. Sasa wakati mwingine tunapokuwa tunazungumza mpira na kuwakumbusha watu, ni zaidi tu kuiona timu inashinda inacheza magoli. Mechi kama hii ya leo ndio inadhihirisha NBC ligi wakati mwingine ni bora kuliko shirikisho, kwa sababu ubora ambao tumeuona ambao test wameipata Simba leo, unagundua kwenye maeneo yote muhimu ya mchezo walikuwa wapewi utulivu. Huwezi kuona kasi ya Mpanzu iliyozoeleka, na hata akiwa na kasi hana kasi kwenye maeneo yenye madhara. Unaona ana kasi kwenye maeneo yale makubwa, anaingia kwenye sehemu ya msitu. Kwa hiyo Mpanzu alikuwa anakimbia kutoka uchochoroni anakuja kubanwa getini. Sasa ni nini? Kwa sababu ya staili ambayo Young Africans wamecheza. Niseme tu Coach Merud alisoma Simba zaidi, alijua ubora wao upo kwa kutafuta mipira ya wazi. Na nimekuwa nikisema mara nyingi, washambuliaji wa Simba ni kama sindano ya chanjo. Yani inapigwa maalum, yani wao kushambulia kama sindano ya chanjo. Yani sindano ya chanjo inapigwa maalum. Kwa hiyo washambuliaji wao ni maalum, mechi iwe wazi ndio wakimbie kimbie. Wote wanacheza staili moja ya kukimbia kimbia kama sindano ya chanjo. Sasa kama unakuwa na washambuliaji ambao wapo kama sindano ya chanjo, inapigwa kwa kazi maalum. Wakati mwingine football ni tactical dynamism inabadilika ile, na ndio maana umeona mechi imebadilika. Sasa unapokuwa na washambuliaji wanaoshambulia kama sindano ya chanjo ni moja tu maalum, ndio maana unaona kwenye mechi wanapitia wakati mgumu. Sasa kwa nini wanapitia wakati mgumu? Kwa sababu walishasomwa washambuliaji wao. Ni wale watu wenye pace na power. Sasa ukinyima pace, maana yake ukinyima nafasi ya kukimbia. Mkwala tumeona kama alikuwa kazi bure. Ateba kaja akawa anafurukuta tu, lakini ukiangalia Kibu naye kaja kabanwa, anaonekana anatumia nguvu tu. Kwa nini? Kwa sababu washambuliaji wao wanacheza kama sindano ya chanjo, inakuwa inapigwa kwa wakati maalum. Football inataka wachezaji ambao wanakuwa na tactical flexibility. Sasa kama mnakosa tactical flexibility ndio tunaona. Lakini pia unagundua coach Fadlu Davids anashindwa kufanya tactical adjustment. Lazima ufanye tactical adjust. Una adjust vipi sasa? Hata ukiadjust watu uliokuwa nao ni wale wale wanaobeba kilo 2, wewe utakuwa ubebesha kilo 6. Unagundua wanapata ugumu. Kwa hivyo ni mechi ambayo imeamuliwa na quality, imeamuliwa na ufundi na mbinu ambazo ziko katika maeneo yote, lakini sikutegemea sana kuwaona Simba wangekuwa bora zaidi mbele ya Yanga kwa namna nilivyowatazama kwenye msimu, wana ubora wao, lakini maeneo ambayo wanazidiwa na Yanga ni wanasema ni game pressing speed, uwezo wa kutia shinikizo kwenye matukio, kujilinda na kushambulia, ndicho ambacho wamezidiwa leo.
Na tumeona dakika 90 Simba hana on target hata moja. Wapi ambapo amezidiwa mpaka anashindwa hata kulenga kidogo mara moja?
Waligeuzwa, hawawezi kuingiza uzi kwenye tundu la sindano.
Simba leo wameshindwa kuingiza uzi kwenye tundu la sindano kwa sababu walikuwa wanatetemeshwa. Sio wanatetemeka, wanatetemeshwa. Kwa nini? Staili ya kucheza ya Yanga katika kudefend ilikuwa haitoi uhuru kwa Simba kuweza kuattack. Kwa nini? Kwa sababu nguvu kubwa ya kuattack ya Simba mara zote wanategemea akiwa huru Fabrice Luamba Ngoma ndio mtu anaweza kuipeleka timu mbele, akiwa ni good post, wanasema good passer, anaweza kupiga pasi nzuri. Sasa unapokuwa unamfanya mtu anaweza kupiga pasi nzuri aingie kwenye shinikizo la kutafuta mpira, tafsiri yake timu hiyo inakosa ile attacking flow, inakosa ile mtiririko wa mashambulizi. Inakosaje mtiririko wa mashambulizi? Kwa sababu kama wewe unatakiwa uchezeshe timu ikiwa kwenye flow ya kawaida, mkinyimwa flow, maana yake na wewe unaingia muda wote kujikuta mnatafuta mpira kwenye nafasi. Sasa ndio kitu ambacho kilikuwa kinawanyima hiyo, ndio maana nikasema walilazimishwa leo watetemeke, washindwe kuingiza uzi kwenye tundu la sindano kwa staili ambayo Young Africans walijua, kwa sababu Simba kwenye midfield ukicheza nao wana faida mbili tu. Fabrice Luamba Ngoma anaweza sana kuiletea ubunifu timu kushambulia. Mkimbana yeye timu inakuwa haina ubunifu kushambulia. Utakuta sasa mtu kama Mpanzu naye anaanza kuhangaika kiwanjani. Jean Charles Ahoua ndo anakuwa mateka, mikono juu, mwendo wa mateka, kwa sababu na yeye anategemea timu inavyo flow ndio uone ubunifu wake. Mbunifu mzuri sana. Unamuona one on one mbunifu, lakini sasa anategemea mipira inakujaje. Lakini ukirudi kwa mtu kama Kagoma Yusuf, nimekuwa nikisema mara nyingi, Yusuf Kagoma ni kiungo mkabaji anayecheza kizamani, mzuri wa kupambana kukaba watu miguuni, lakini kutengeneza shape ya kuunda umbo la timu kwenye kushambulia na kulinda, tofauti yake iko moja. Yeye anaweza kulinda kama mgambo, kwamba yuko na wewe na kirungu, lakini kuna aina mwingine wa ulinzi wa alarm hana. Ulinzi wa alarm ni namna ambavyo kwenye shape ya defense unaelekeza wenzako, unakaa kwenye maeneo sahihi, mnazuia zile passing gaping holes, maeneo ambayo yanakuwa mashimo ya pass, mnazuia space. Lakini yeye ni mlinzi ambaye anataka kupambana mwilini. Kacheza na Khalid Aucho ambaye nilisema mahala hii mechi kabla kwamba ubunifu wa Young Africans kwenye midfield kuna mambo mawili tu. Yanga wana faida moja. Faida ya Yanga kwenye midfield, Khalid Aucho ni kiungo ambaye hapendi kupambana mwilini, lakini anapenda kucheza kwa nafasi. Sasa ukikubali kumwacha acheze kwa nafasi, anaenda kudetect midfield yote. Ndio maana Young Africans walifanikiwa. Na kwa nini? Pacha wake ambaye ni Mudathir Yahya Abbas ni aggressive kwenda kunyang'anya, lakini mzuri pia kupasia. Japo yeye tofauti ya Mudathir ni kitu kimoja, anacheza kama gobole mpaka ajikoki. Kwa hiyo wakati mwingine anaicheleweshea timu yake kuflow. Kama Mudathir anakuwa anafanya short passes, wanasema short type pass. Short type pass ni kama vile mtu ambaye anapiga risasi ta, ta, ta. Sasa kama gobole mpaka ukoki. Wakati mwingine mipira ya kuflow kwenda kwenye attack ilikuwa inacheleweshwa miguuni kwake, kwa sababu kiungo anatafuta direction, anatafuta space, anatafuta time. Sasa yeye akiwa anatembea na mipira, maana yake anachelewesha space, anachelewesha direction, anachelewesha na anakuja kuiumiza time, kwa sababu hicho ndio kitu. Lakini kiukweli ubunifu wa kiungo wa Simba ulimalizwa kwa sababu viungo wao wale wanacheza staili ambazo hawafanani. Kwa hiyo ili wapate mechi nyepesi, ni ile mechi ambayo huwezi kuwaharasi. Sasa leo walimkamata Ngoma vema. Kagoma ni mtu ambaye anaonekana akiwa anagongana na watu, lakini ukimwacha hivi, kumwacha kucheza kama kiungo ambaye anapeleka timu mbele hawezi, kwa sababu mara nyingi hawezi kupiga pressure pass. Sasa ukimwangalia Khalid anapiga pressure pass nyingi, ni kiungo ambaye ana pasi nyingi zinavuka mstari wa katikati zikiwaendea wachezaji washambuliaji wa kati, zile zinaitwa pressure pass. Yanga wamenufaika na pressure pass nyingi za Khalid. Tabu ilikuwa nao eneo la mwisho. Maxi Mpia Nzengeli naye anacheza kama kanasishwa gundi mguuni, anapenda kukaa na mipira baada ya kuiacha kwenye nafasi, wapate excellent quick combination play ili timu iweze kuflow kwa wepesi. Ndio mambo ambayo niliona kwa wana yako.
Clement Mzize ambaye amekuwa akigombaniwa sana hapa, tunaona leo unamzungumziaje performance yake ambayo ameonyesha siku ya leo?
Clement ni mshambuliaji mzuri sana, ana kasi kubwa. Clement hana utulivu, ndicho kinachomsumbua. Papara na kukosa ukomavu ndicho ambacho kinamsumbua Clement Mzize, lakini akipunguza papara na kukosa ukomavu ni mshambuliaji mwenye sifa za ushambuliaji, kwa sababu ana kasi, ana nguvu, ana uwezo wa kupiga, ana uwezo wa kuficha mpira. Sasa kinachomsumbua wakati fulani ni ile papara na kukosa ukomavu, lakini wakati mwingine huwa inatokea. Nikimtazama kafanya kosa moja kalisaisha. Sasa football ni mchezo wa makosa, fanya makosa saisha. Lakini mwenzake Dube hakuwa mchezoni sana. Dube ni mchezaji ambaye anacheza kama screen touch ya smartphone. Ukiipasua tu huwezi kufanya chochote. Ndio shida ya Dube, ni kama screen touch. Kisipokuwa mzuri Mzize ni analog. Mzize very analog. Anaweza kucheza analog akapambana kwa nguvu, lakini Dube ni screen touch striker. Yule ni screen touch striker.
Yani mpaka umguseguse, lakini sometimes kuna mechi unatakiwa uwe na analog striker ambayo ndio Mzize kasaidia. Nilijua mimi kwamba substitution ya Mzize ni ya kuja kabisa kuwazimia jiko lao la utambi Simba, na ndio imekwenda kuwamaliza kabisa, na Clatous kuonyesha creativity kwenye eneo la mwisho.
Tumeshuhudia waamuzi waliokuja kuamua siku ya leo kutoka huko Misri, walichokifanya siku ya leo ni kweli wameridhika kwa watu wote. Tumeona Pacome kapewa kadi ya njano kwa sababu ya kujiangusha. Bwana, unamzungumziaje kwanza waamuzi wa leo?
Waamuzi wa leo ni Mkanda na Ruksi. Na Ruksi wamekuja kutoa mafunzo kwa vitendo. Mimi si muumini wa kupenda waamuzi wageni waje kutufundisha au waamuzi wageni watuchezeshe mechi zetu. Nafikiri TFF wachukue ile mechi, wakae na wakufunzi wa waamuzi wa nchi hii, wakae na kamati ya waamuzi wa nchi hii, aitwe na waziri wa michezo na wadau wa mpira wote, watafute holu kubwa, waamuzi wetu waangalie ile video mara 8 kwa siku, asubuhi mara 2, mchana mara 2, jioni mara 2, usiku mara 2. Mechi ya leo wafundishwe kuangalia asubuhi mara 2, mchana mara 2, usiku mara 2. Wafungiwe kwenye hall kuangalia ile mechi ya leo, namna mwamuzi unavyotakiwa kuwa unachezesha kwa umakini. Mkanda na Ruksi, kila eneo la tukio mwamuzi yupo. Na sio yupo tu kama kawakilisha, yupo kutafsiri matukio. Matukio yote yanayohusiana na line 1 yametafsiriwa. Matukio yote yanayohusiana na line 2 yametafsiriwa. Sisi kwetu inakuwa sio. Sasa tunajiuliza wana shida gani hawa? Lakini ukirudi ndani waangaliwe ubora wa waamuzi wetu. Leo hawa wamekuja kutupa somo darasa. Ndio nikasema leo tumefunzwa Mkanda na Ruksi, wamekuja kutoa mafunzo kwa vitendo wale waamuzi. Sasa mimi sitaki waje tena, ila tutumie ile video ya leo, wafungiwe marefa wetu, waangalie mara 8 kwa siku, asubuhi mara 2, mchana mara 2, jioni mara 2, usiku kabla hajaenda kulala waangalie mara 2. TFF wakiwepo, viongozi wa mpira wote wakiwepo na timu zikiwepo, kuangalia waamuzi wetu wanashindwa kufanya vile kwa sababu gani? Wamelogwa? Wana shida gani? Sio kuwaleta wale kila siku, ila tutumie ile video kutufunza, kwa sababu tumewalipa wale. Kile tuangalie. Na baada ya hapo waangalie na kulipa waamuzi wetu, kwa sababu naona leo ilikuwa ni aibu ya mfumo wa mpira wa nchi. Nimekuwa nikisema mara nyingi, sisi hatuna mfumo mzuri wa mpira wa nchi. Sisi tunaangalia uwekezaji kwenye mpira. Leo wamekuja kutufundisha wale mechi inachezeshwaje. Hakuna ujinga ujinga, hakuna kuleta upuzi, hakuna kubabaisha babaisha. Unachezeshwa mchezo wa mpira kwa sababu unapendwa na wengi, yakitokea makosa wale. Sasa tunatoa mfano. Nchi waliotoka wametuchezesha wale ndio Misri. Wao wenzetu wanaleta waamuzi kutoka nje, sio kwamba wao hawana quality. Wanaleta waamuzi kutoka nje kwa sababu moja. Kwao wanaogopa labda ule ushabiki kama kwetu wa Simba na Yanga. Lakini sio kwamba kwao hawana quality. Kwao ndio watu tumewaleta. Yule mwamuzi mmoja akachezesha World Cup yule, line 1, line 1 line 2 yule. Kachezesha World Cup. Huyu ashakuchezesha mechi hapa Yanga na Mamelodi hapa. Ya sare hapa nyumbani. Ndio alipangwa kuchezesha finali dhidi ya RS Berkane. Sasa nini nataka kusema kwamba waamuzi wale wametoa funzo, ila tusiwazoee. Tusiwafanye sasa ndio kila siku tuwategemee. Wametoa funzo TFF kwa kuwa wamelipia ile mechi, ndio wanakalishwa waamuzi wetu, wanaonyeshwa kila siku mara 8 kwa siku. Alafu ndio wanaenda kwenye hizo kopa testi zao. Waonyeshwe huyu mwenyekiti wa waamuzi mpya si nani yule kateuliwa, angalia ile waamuzi wake wanashindwa nini? Kamati ya waamuzi wanashindwa nini? Wakae wasusane. Tena nasema hiyo ingewezekana tupatuitwe wote wadau wa mpira Mlimani City tuangalie pamoja na waamuzi ile mechi, kwa sababu ya kujifunza, kwa sababu hili ni tatizo na wamekuja kutoa funzo kwa vitendo.
Simba Sport walichokifanya mpaka hatua ya mwisho kabisa kukaribia kuanza na mpira ndio wanatangaza wao kwamba wataingia uwanjani. Hiki kimesababisha pengine wao kupunguza nguvu kwa maana ya mashabiki kujaa kuwashangilia uwanjani.
Simba walipumzisha maiti mochwari tu wakati kaburi lishachimbwa, kwa sababu yote waliokuwa wanayafanya faida yake haijaonekana. Kwa sababu ukisema ndio umekasirishwa na maamuzi, ungekuwa umetoa malalamiko ya wazi. Watanzania tubadilike. Hata mtu usiyempenda akilalamikia haki, angalia haki, usiangalie alilalamika nani. Malalamiko ya Yanga Africans kwa mpira wetu, hata leo tumepata ushahidi, kumbe Yanga wako sahihi. Yanga si walilalamikia waamuzi? Umeona waamuzi wa leo? Kuna mtu katoka na kinyongo pale. Yanga si walilalamikia bodi ya ligi kwa upendeleo? Tuliona mechi ya tarehe 8 shida yake. Yanga si walilalamikia ligi yetu, bodi ya ligi na upendeleo haiko sawa. Tumeona urabaishaji wa bodi ya ligi hivi hamjui mpaka tumewasumbua wadhamini. Azam TV wanamdhalilisha. Hujaona kama ni kumdhalilisha Azam TV? Leo natangaza mechi kesho ipo. TV right tunapataje? Tukisema TFF wana mapungufu ya kusaidia mpira wetu kibunifu na biashara na mazonge yaliyotokea kwenye dabi, wakati wangekuwa wanafahamu wanaheshimu wafadhili wao, wasingeleta upuuzi waliofanya. Tukisema Rais Karia hatoshi, unafikiri kwamba ndio mwema sana yeye yule?
Na mapungufu aliyokuwa nayo. Ana mapungufu makubwa. Wakati mwingine mimi ukiniambia tukae hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni tuanze kuzungumza ubora wake na mapungufu yake, ana mapungufu mengi kuliko ubora. Kwa sababu hata haya mambo mengine ya mpira wa miguu, si timu ya taifa ikoje? Timu ya taifa inatokana na nguvu za vilabu, wachezaji wake sio wanatumika timu ya taifa. Lakini tukirudi matatizo yetu ya mpira ya msingi kabisa ndio hayatatui. Wewe unahamasisha wawekezaji, alafu wawekezaji mkiwaleta kwenye mifumo ya mpira mnawaharasi. Juzi wamezalilishwa hawa na CRDB hawa. Wameandikiwa barua CRDB ambaye sisi watu tumewalipa hela zenu. Kwa nini tuna ubabaishaji mkubwa kwenye mpira wetu? Kwa sababu watu walioko kwenye mpira sio sahihi na maslahi ya mpira. Wako kwa ajili ya maslahi yao. Ndio maana wako radhi wachukue mifumo, taarifa zetu wape hata watu wa nje waichafue nchi hii. Sasa hivi iko vita inaendelea kuharibu mpira wa nchi kwa sababu ya ushabiki wa hizi timu, kuharibu mpira wa nchi, kutaka kuchafua nchi yetu na taswira ya serikali kwa sababu ya utashi tu wa kuendekeza ushabiki wa mpira. Hawa viongozi wataondoka, mpira wetu utabaki. Hii nchi lazima itetewe kama taifa. Sasa hivi wanamtumia yule Mickey Junior, si nani, si Mickey Junior yule. Mickey anafanya nini yule? Ni nani? Yule si influencer tu kama Doto Magari. Sasa Mickey Junior si influencer tu kama Doto Magari. Anaandika kitu gani Mickey Junior? Msikilize. So alimtumia ule wakati wa vurugu vurugu hapa katikati. Ni nani yule? Hivi unadhani Mickey Junior na mpira wao wa Ghana na sisi mpira wetu mpigwa katika ngazi ya club? Wametuzidi mifumo ya mpira kwenye mfumo wa taifa, lakini kwenye ngazi ya club sisi tuko katika hatua ya juu. Leo watu wanakesha kumtumia clip Mickey Junior eti aandike. Mickey Junior akiandika anamfikishia nani? Tusiuchafue mpira wetu. Tuna viongozi wababaishaji wanatumia chawa. Sasa hivi unachafuliwa mpira wetu. Tuangalie mechi ya leo tumecheza. Ile ni aibu kwa TFF. Ni aibu. Sio wameleta waamuzi wageni, tunaona waamuzi wetu wa ovyo. Kwa nini hawajengii uwezo wa waamuzi wetu wa vile? Wamelipa mamilioni ya shilingi ya waamuzi wa kigeni. Haina maana kwamba waamuzi wetu wajengewe uwezo na wawezeshwe. Sasa mtu unamfuga kwenye njaa unataka awe na nguvu, anazitoa wapi? Ndio matatizo ya mpira wetu. Na tuseme ukweli kwamba kwa namna tulikofikia, kama hatutokuwa tayari kubadilisha mifumo ya mpira tukaanza kudili na matukio, wote watu wanafurahi, oh, waamuzi wamekuja, waamuzi amekuja, amecheza mechi, timu yako imefungwa, wamefurahi. Tusiangalie mambo ya muda mfupi. Mpira wa nchi unatakiwa ujengwe na mifumo. Leo ni aibu. Tunachezeshwa na wale waamuzi tunashangilia. Sisi ndio tuko nalalamika sisi wenzetu wa Kenya mpaka wafanyakazi wa hotelini huko. Sisi tupo tu. Kila vitu tunapenda urahisi rahisi. Hatupendi kujadili mambo mazito. Tuna matatizo. Oh, si waamuzi wa Misri wanaita wenzenu wanaleta kwa sababu interest, lakini huwezi kukuta wana ubora, ni dhaifu sana. Leo tumefundishwa, mamlaka za mpira zimefundishwa, sio swala la kuwachekea mamlaka za mpira, ni udhaifu mkubwa. Mwisho wa siku tutakuwa ligi nzima tutachezea waamuzi kutoka nje. Kwa hiyo si kazi yetu, wachezaji bora leo mechi ile ukiangalia wametamba wachezaji kutoka nje, waamuzi tutaleta kutoka nje, makocha watatoka nje, tunacheka. Alafu tukizungumza kwamba huu mfumo wa waamuzi kutoka nje sio tiba katika mfumo wa mpira wetu, watu watakuchukulia. Kwa hivyo ni mapungufu makubwa, mapungufu makubwa.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Yanga wanachukua ubingwa mara 4 mfululizo mbele ya Simba. Hii inamaanisha nini? Kwamba Yanga ni bora kuliko Simba au bado pengine ni bahati tu wamepenya penya Yanga?
Simba wao bado hawajakuwa na ubora wa kuweza kushindana vizuri na Yanga. Na ukiangalia mwenendo wao huu sasa, imekuwa sana mtu ambaye amebandika maharage jiko la gesi, kutwa anachungulia, anachungulia, anaamini. Kwa nini? Kwa sababu ya hali inaonekana sasa ya ushindani wa Young Africans, lakini pia unaangalia utulivu. Mimi naweza kusema ubingwa huu msimu huu kwa Yanga ndio ubingwa ambao wameuchukua wakiwa wamechoka sana. Wamepata sana mazonge, lakini msimu ujao watajipanga sana na timu yao kuliko sasa. Na aina usajili ambao wanaofanya Young Africans wa msimu ujao wana hatari. Young Africans wamevunja mkataba wa mchezaji Ulaya, wamemleta Tanzania kiungo mshambuliaji, na yupo hapa. Na juzi aliambatana na president wao yule Hersi, walikuwa naye kwenye ile mechi ambayo walicheza na Dodoma Jiji, alikuwa jukwani yule mchezaji wao. Kwa hiyo Young Africans msimu ujao watakuwa zaidi walichokifanya sasa. Nategemea kuona Simba watulie, waache kunyosheana vidole, waache makelele, lakini Mo aache kususasusa. Mo ndo anawavuruga Simba, anasusa mno. Akubali nyakati za ushindani. Mkiwa mnashindana, jipangeni kushindana. Simba wanahitaji sana kupata kiongozi wa kuwatuliza kama walivyokuwa wanamtumia zamani Abdalla Try Again. Try Again kashinda vikombe 18 akiwa na Simba ule. Ubingwa wote wa Simba kipindi cha nyuma Try Again akiwa mwenyekiti wa bodi. Sasa kama wanashindwa kupata utulivu wa kuituliza timu yao sasa hivi, makelele yatakuwa mengi. Hii timu inahitajika kupata viongozi wenye nguvu. Mo peke yake akisusa, wanatakiwa watu wenye nguvu kama kina Salim pale. Salim wakati mwingine wanajiongeza watoto wa mjini wale, wanaweka fedha, wanapambana. Mo anasusa susa sana hii timu. Na ndio wanapitia wakati mgumu. Kwa sababu sasa hivi Simba kinachowatesa ni mgawanyiko, na bosi wao unamuona bosi ana tabia za kususa. Sasa akisusa anawapa wakati mgumu.
Na hawasemi. Si unasikia wanatokaga wanasema mbele. Unafikiri yale matatizo yao yamekwisha? Kwa sababu bahati nyingi viongozi wengi wa Simba wanaotoka kwenye upande wa wanachama wanyonge. Nakuta mjumbe anaenda Mwanza naye anaomba nauli. Sasa unakuwaje na viongozi wanaomba nauli? Timu hizi, timu zetu hizi ni chuma ulete hizi. Zinataka watu songo. Wekeni wakina try again wale. Wakae huku wasaidie timu yao isaidie. Tusiongee uongo, wanatafikia kwa sababu wanachoshindwa Yanga ni uwekezaji na utulivu tu kwenye timu. Tajiri akikasirishwa basi watu wote waelewani ofisini wanatetemeka. Wote walikuwa Simba wanyonge wale mbele ya tajiri wao. Hiyo ndio tatizo la Simba Sports Club. Na waambiwe tu kweli, lazima tuwakumbushe. Hawana mshikamano na umoja kwenye uongozi wao kwa sababu mwenye fedha ni mtu mmoja. Lakini hawa wanaomzunguka hawana maamuzi ambayo yatatekelezwa kwa umoja. Sababu mwenye fedha huyo huyo anataka kupanga yeye, ndio maana wanayumba hawa. Mbona utasikia kanuna, kakasirika, kasusa, timu hivi hivi, kakulizo yuko Dubai, yuko wapi? Hiki kitu ndio kinawayumbisha Simba. Hawatokuwa strong Simba mbele ya Yanga kama Mo ataendelea kufanya hiki anachokifanya sasa hivi. Lazima wabadilike msimamo wa timu yao, namna ya kuongoza, wapate watu sahihi wenye utulivu, wakakamavu, wanaweza kutafuta mipango nje ya mwekezaji. Kwa sababu mwekezaji mwenyewe ndio kwa mfano sasa hivi angalia kinachowatokea. Wanalo tatizo. Wana migogoro, migogoro na nani? Wana migogoro na nani? Katikati mara kivuruga si yeye, timu iko inafanya vizuri ndio asogee, timu iko inafanya vizuri anaondoka. Kwa hivyo unaona matatizo ambayo wanayapitia ni matatizo ambayo kama wamejitengenezea vile. Kwa hiyo ndio tatizo kubwa ambalo wako nalo.
Huenda leo wamekuwa, inawezekana mashabiki wa Simba wameridhika na ile kauli yao walikuwa wanasema Yanga hawezi kuchukua ubingwa bila kumkaba Elie Mpanzu. Pengine leo hii wanaweza kawa wameridhika na kitu walichofanywa na Yanga.
Timu sio mtu mmoja, mpaka pale ujue Simba hawana mipango. Ukianza kumtaja mchezaji mmoja aliyempanzu ndio mganga. Timu ina watu 11 uwanjani, umtajaje mchezaji mmoja? Ubora wa timu uhesabu kucheza kama timu, sio kutaja mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana nikasema hiyo mifano yao ni dhahiri kwamba timu haina mpango wa wazi. Ndio maana unaona mchezaji mmoja anatajwa, Elie Mpanzu peke yake. Oh, hawezi kupata ubingwa kutoka amekabwa sasa leo inakuwaje? Ni kweli Simba lazima tukumbushe, tuwaambie mashabiki wa viongozi wao, mwekezaji wao, kuna namna ya kuvurugana. Jeshi la mtu mmoja. Ndio maana serikali unaona inataka zile asilimia zigawanyike. Hawezi kupewa mtu mmoja. Sasa kisusa yeye mnaharibikiwa kila kitu. Yanga Africa si unaona wale viongozi wao wale? Unawajua wale wajumbe wao wa bodi wale. Kuna mnyonge mule. Kuna mnyonge. Kuna mtu anaomba riziki pale. Jesse mtajiri, angalia wale wengine wote. Mhandisi ana shughuli zake, Arafat ana shughuli zake, akina Ngai sijui nani nani. Angalia wajumbe wa bodi wale. Wale sajili zingine wanaweza kumaliza wenyewe wakikutana tu. Na baadaye mambo yakakaa sawa. Sasa huku kuna mambo mengi. Akisusa tajiri hakuna hata anayemwambia mpaka akae sawa. Sasa akikaa sawa yuko Dubai yuko inakuwaje? Ndio wanapoyumba timu yao. Na hayo ndio maeneo watakusikia. Ndio maana kuna chao upande wa tajiri, kuna wengine wanaona Mangungu hafai. Timu yao mwenendo wao huu wanaumia. Hawatachukua ubingwa hata mara 54. Kama wataenda hivi bila mabadiliko, hawa wanatakiwa wafanye maamuzi magumu. Sio mtu mmoja aanze kuwayumbisha. Wanayumba hawa, wanayumba sana.
Yanga kusimamisha mnara wa kuwafunga Simba mara 5, hii inaweza ikawafanya Simba wanyamaze sasa na kuona kwamba Yanga ni bora zaidi kuliko wao.
Ni bora sasa unafungwa kila mara. Kila mara. Ndio nikasema hii mechi kama alikuwa anachelewesha maiti tu mochwari. Lakini tayari watu kaburi walishachimba. Kwa hiyo wanatakiwa wabadilike. Na tunavyosema tunawaambia ukweli, wabadilike mfumo wa viongozi wao, namna walivyo, maneno tu, kazi hakuna. Haiwezekani, wabadilike. Naendelea hivyo kubisha, wabadilike. Asante sana.
Shukrani.